Umetizama mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso, eh?
Yes.
Wapi mwalimu alimzidi maarifa kimbinu mwalimu mwenzake wa Burkina Faso kwenye mchezo ule wa ufunguzi tukishinda 2-0? Taifa Stars imekuonyesha mchezo bora kwa kiasi gani kwa upande wako?
Ya, nadhani mbinu kubwa na mbinu muhimu ambayo Hemed Suleiman Morocco aliangazia katika mchezo huo ni kuhakikisha ya kwamba kasi ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars haipungui hata kwa sekunde moja. Alihakikisha ya kwamba mapengo ambayo alikuwa anaachwa na timu pinzani anayatumia vile inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kikubwa sana ambacho kiliipa faida Taifa Stars ni kasi yao ya mchezo, lakini pia usahihi wa vitendo ambavyo alikuwa anavifanya uwanjani, kuanzia matendo ya kiulinzi mpaka matendo ya kiushambuliaji. Na mchezo ambao ulicheza Taifa Stars, kiukweli ni kiri tu ya kwamba ni mchezo bora ambao hawajawahi kuuonesha katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni. Kilikuwa ni kiwango kikubwa mno ambacho Taifa Stars walikionyesha katika matukio yote ambayo yalikuwa ni muhimu, kuanzia katika safu ya ulinzi, umakini wa mabeki, kuweza kumlinda vema Yakub Suleiman golini. Tukumbuke pia golikipa huyu ni mgeni katika mashindano makubwa na ya kiushindani, lakini alipata uhakika wa nafasi yake kulingana na mabeki aliyokuwa anacheza nao katika timu yake.
Naam.
Lakini pia safu ya viungo ilikuwa na nguvu kubwa mno, ilikuwa imara, ilikuwa makini kwa kiasi kikubwa mno kuhakikisha ya kwamba baada ya kazi kubwa ilikuwa inafanywa na Dickson Job, wao walikuwa wanapokea hiyo mipira na kuhakikisha kwamba distribution ama usambazaji wa pasi unakuwa ni bora. Lakini pia hata waliokuwa wanazipokea hizo pasi, kwa maana safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Clement Mzize, nao walikuwa na kasi kubwa sana, hawakutaka kuupoza mchezo kwa namna yote. Lakini majaribio yao katika lango la Burkina Faso pia yalikuwa ni hatari mno katika mchezo huo. Kwa hiyo kiujumla, Hemed Suleiman Morocco alishinda mechi hiyo kwa kuamini ya kwamba kasi, kukimbia kwa kasi sana uwanjani katika kuzuia ama katika kupokonya mipira kwa wapinzani na kushambulia ndio kitu ambacho kilitakiwa kimpe ushindi na kilimpa ushindi. Lakini kiujumla timu ya Tanzania Taifa Stars kwa pamoja walifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mchanganyiko wa wachezaji tofauti tofauti wenye uzoefu na wasio na uzoefu ulikuwa na faida kulingana na namna ambavyo walivyokuwa wanaungana kwa pamoja, kushambulia kwa pamoja, lakini pia kuzuia kwa pamoja. Kitu pekee ambacho watu walikuwa wanakisubiria kuona kwa Taifa Stars ni namna gani ambavyo benchi la ufundi lenye makocha wazawa na wakongwe linavyoweza kuonyesha utofauti.